Wafanyabiashara wa soko letu la Kariakoo, ambapo ni kawaida yetu kukutana. Kama mlivyoona pia jana tulikuwa jijini Mbeya, tulikutana na wafanyabiashara wa nyanda za juu kusini, lakini waleo ulikuwa mkubwa kwa sababu tulikuwa hapa mawaziri wanne pamoja na mkuu wa mkoa, tulikuwa pamoja naye kujadili fursa mbalimbali tulizo nazo kwenye soko letu la Kariakoo, lakini na changamoto. Na kiukweli mkutano umekuwa mzuri kwa sababu tumekutana na uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo, wamesema walio nayo na sisi kama serikali tumesema ya kwetu na tumeongea vizuri kabisa. Kwa hiyo hoja yao kubwa kwa sasa wanacholalamikia ni yale wafanyabiashara wengine kuweka bidhaa mbele ya milango ya maduka ya wafanyabiashara wenye maduka. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na sisi tumewaeleza jambo hili limekuja kama changamoto kwa sababu kama mtakapokumbuka soko letu la Kariakoo liliungua. Kwa hiyo wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao waliruhusiwa kuweka bidhaa zao pale pale kwenye barabara, ambao wengine wamejikuta sasa wako mbele ya maduka ya wenzao na inaleta changamoto kubwa. Sisi tunawaambia soko letu linakaribia kuisha kujengwa, na hivyo kila mmoja atarudi kwenye eneo lake la kazi na tutaondokana na changamoto hii ambayo ndiyo imebeba ajenda kubwa ya ndugu zetu wafanyabiashara wenye maduka Kariakoo.
Ninashukuru kupata nafasi hii. Sisi serikali tukiongozwa na waziri wetu wa viwanda na biashara tumekutana na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo kuzungumzia changamoto zao na namna ya kuzitatua, na kila waziri amejibu hapa kwa niaba ya serikali. Kwa upande wangu mimi, mambo ambayo nimesisitiza ni mawili makubwa. La kwanza ni kuhusu kufunguliwa kwa kituo cha biashara pale Ubungo. Wafanyabiashara wengi wamelalamika kwamba kufunguliwa kwa soko hilo kunaenda kuua Kariakoo. Na mimi nimewajibu, nimewaeleza waziwazi kwamba Kariakoo wakati naanza miaka ya 70, Dar es Salaam ilikuwa na watu 357,000. Leo Dar es Salaam ina watu milioni 6. Kwa hiyo jiji linakuwa na lazima biashara zikue. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuwa na Kariakoo moja milele. Tutakuwa na Kariakoo Mbagala, tutakuwa na Kariakoo Kijichi, tutakuwa na Kariakoo Kimara na maeneo mbalimbali ndani na nje ya Dar es Salaam. Muhimu ni kwamba wafanyabiashara wajipange kufanya biashara na kushindana. Lakini la pili, nimewahakikishia kwamba katika ile soko ambalo linajengwa pale Ubungo tuna maduka 1860 na mpaka dakika hii ameshachukuliwa maduka 850. Pale waliochukua maduka walio wengi ni Watanzania. Katika maduka 850 Wachina ni Wachina 15 peke yao. Na tumeshaweka utaratibu kama serikali kwamba pale Wachina na wageni hawataki kuzidi 5%. Kwa 95% kuendelea watakuwa ni Watanzania. Na mpaka dakika hii wengi waliochukua maduka kwa kweli ni Watanzania. Kwa hivyo tutoe wito kwa wafanyabiashara kwamba yale maduka pale Ubungo ya Watanzania, pamoja kama mwekezaji ni Mchina, na wachangamkie hizo fursa. Jambo la tatu kuelewa ni kwamba pale tunazungumzia mambo makubwa matatu. Kwanza, kile ni kituo cha maonyesho ya biashara. Pili, kutakuwa na maduka hayo ambayo tunazungumzia maduka 1860. Lakini la tatu ni kituo cha usafirishaji kikubwa cha kutunza mizigo na kusafirisha, kwa maana kwamba nchi zetu 8 ambazo zinatuzunguka hapa, badala ya kwenda kununua mizigo China, waje kununua mizigo Tanzania. Tukumbuke kwamba 80% ya manunuzi yote kutoka nje katika bara la Afrika yanatoka China. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa wafanyabiashara, na sisi kama serikali tumeweka mazingira mazuri ya Watanzania kufaidika. Lakini pale tuna uwekezaji mkubwa, dola za Kimarekani milioni 118. Itaajiri watu zaidi ya 2000, ajira za moja kwa moja, lakini ajira zisizo moja kwa moja watu 55,000. Kwa hivyo ni biashara kubwa, ajira ni kubwa kwa Watanzania, ni muhimu sana tukatumia fursa hizi.
Ugumu wa kufanya biashara, na utakumbuka kwamba hiyo limekuwa jambo la kipaumbele kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, linalotaka serikali kuondoa vikwazo vyote vya kufanya biashara ili wafanyabiashara wafanye biashara bila vikwazo na huku akilipa kodi inayostahili. Kwa maana hiyo tumepokea baadhi ya hoja. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha ambaye ndo anayesimamia timu ya wataalamu wataendelea kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapokea na yale ambayo tutayapokea kwenye kikao cha tarehe 25 na tarehe 26.
Anaitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Tulikuwepo hapa leo kwenye mkutano muhimu sana na serikali ambapo ulijumuisha wizara 5 na taasisi mbalimbali za serikali.
Huu ni mkutano kama ule ambao ulifanyika mwaka jana Mnazi Mmoja wa kusikiliza changamoto na kero na mafanikio ya soko letu la kimataifa la Kariakoo. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kizuri. Hata hivyo ni kwamba changamoto zimepungua. Sasa mwaka jana pale nakumbuka wakati wa kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu tulipokea changamoto pale 49 mpaka tukaunda ile kamati kwa ajili ya kuzishughulikia, kuanza kuzichambua na kuzitolea mapendekezo kwa serikalini. Sasa wakati zinaendelea kushughulikiwa, imeonekana bora serikali ije kusikiliza wakati wanajiandaa kwenda kwenye bajeti ya serikali ili kuona kama kuna changamoto zingine mpya. Tumepokea changamoto kama sita, lakini katika changamoto sita, changamoto nne zilikuwepo kwenye zile za mwaka jana, ila tu kwa sababu tu walikuwa hawajapata majibu yake, ziko kwenye hatua mbalimbali za kushughulikiwa na nadhani zitakuwepo kwenye bajeti ya mwaka huu.